Wa endometriosis ambao umeendelea kuwa changamoto kubwa kwa wanawake wengi, hususan wakati wa hedhi. Ugonjwa huu unasababisha maumivu makali yasiyo na kifani na umeathiri wanawake na wasichana wengi sana.
Ugonjwa wa endometriosis unaathiri mamilioni ya wanawake duniani, lakini uelewa wake bado ni mdogo katika jamii zetu.
Vigumu sana kujua yupi ana endometriosis na yupi hana, kwa sababu dalili ambazo wagonjwa wanakuja nazo zinatofautiana.
Endometriosis ni ugonjwa unaosababishwa na tishu za uterus, yani mfuko wa kizazi, kukua nje ya maeneo yake ya kawaida, na unaathiri zaidi wanawake wakiwa na umri wa kupata ujauzito.
Hizi kuta kawaida zipo ndani na ndio kinachotoka ukeni mwanamke anapoingia kwenye hedhi. Sasa inatokea kwamba zinakuwa kwenye sehemu ambazo si kawaida kukutwa, kwa mfano mazingira yanayozunguka kizazi, kwenye mfuko wa mayai na hata kwenye misuli ya mji wa uzazi.
Ugonjwa huu husababisha maumivu makali wakati wa hedhi na mara nyingi husababisha matatizo ya uzazi. Wanawake wengi wanakutana na changamoto wakati wa hedhi na wengi wao wanatumia njia tofauti katika kupambana na maumivu hayo ya tumbo.
Nilishawahi kupata hedhi na nikiingia hedhi huwa napata maumivu, ila ili kupunguza maumivu yangu ya hedhi huwa nachukua chupa ya maji ya moto naweka chini ya tumbo kupunguza maumivu, na huwa inanisaidia sana. Nikiona bado maumivu hayajaisha, basi nachukua panado ili kupunguza maumivu.
Japokuwa kuna usemi kuwa kwa watu na jamii kusema kwamba ukizaa maumivu yanaisha. Huo usemi ni hasi kwa sababu utawavuvia wasichana wengi kwenda kubeba mimba ili tu kuepuka maumivu, wakati baadhi ya watu wanaobeba mimba na kujifungua maumivu huwa hayaishi.
Katika mkoa wa Dar es Salaam, Lenzi inakutana na Daktari Nasra Nasro ambaye pia ni mmoja wa wanawake waliokutana changamoto ya endometriosis na akajikuta katika chumba cha upasuaji kwa mara mbili.
Baada ya kujisikia yani niko yani leo nasikia tumbo, kesho nasikia kichwa, kesho kutwa ganzi. Kwa hiyo nikaenda hospitali. Nilipofika, fibroid ilikuwa sio swali la kwanza au sio tatizo la kwanza ambalo mimi niligundulika. Mimi niligundulika kwanza na tatizo la systemic lupus erythematosus, SLE. Ilikuwa miaka 4 iliyopita, 2020. Sasa wakati daktari amenipasua, zile unapopasuliwa mtu yoyote ni lazima kama kuna uvimbe, ule uvimbe utapelekwa maabara kwa ajili ya kuchunguzwa. So wakati baada ya kuchunguzwa sasa, baada ya kufanya operation, baada ya kuchunguzwa, ile tatizo ndo likajulikana. Kwa hiyo nikaonana na daktari ambaye pia alikuwa mwalimu wangu, akanishauri akaniambia kwa uvimbe huu unavyoonekana basi ni uvimbe mkubwa, basi tupasue. Kwenye operation sasa, baada ya kufungua ndio akaona kuna hiyo endometriosis.
Daktari Isaac Rugemalira kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, yeye ni daktari wa magonjwa ya wanawake na anaeleza dalili, athari na sababu kadhaa zinazoweza kusababisha endometriosis.
Hizi tishu za nje ya mji wa uzazi kupata hali ya kuumia, tunaita inflammation kitaalamu, na hili linaweza kupelekea kuleta changamoto ambazo zina range kuanzia maumivu tu wakati wa hedhi mpaka kupelekea kufanya vitu kushikana tumboni na kufanya mama apate wakati mgumu kuweza kupata ujauzito.
Kwa hiyo mwaka jana pia mimi nilifanyiwa operation wa hiyo hiyo endometriosis, lakini mwaka jana ilikuwa ni operation mkubwa na hizo nyama zilikuwa zimeota sehemu nyingine za mwili wangu. Kwa hiyo ziliota kwenye kibofu cha mkojo, zikaota kwenye ile nyama ambayo inazunguka kwenye utumbo mkubwa. Kwa hiyo vile viungo vya uzazi vyote vilibebwa na ile nyama, zikatengeneza kama mfuko fulani hivi. Kwa hiyo nilianza kuyapata nikiwa nalala. Nikiwa nalala ndo napata maumivu. Kwa hiyo hiyo ndio endometriosis, lakini ilinichukua muda sana kukubali, kwa sababu mpaka 2024 narudi kwenye operation, daktari ananiambia ufanye operation mwingine, siamini kama nina endometriosis.
So ni vigumu sana kujua yupi ana endometriosis na yupi hana, kwa sababu Dalili ambazo wagonjwa wanakuja nazo zinatofautiana, kila mtu ana namna yake ya kusikia maumivu. Wapo ambao wana uvumilivu kwenye maumivu na wengine maumivu kidogo yanaweza yakawalaza kitandani.
Daktari, kuna hatari kwa mgonjwa kukosa mtoto?
Tunajua kwa uhakika kabisa kwamba kwa mfano wapo wanawake ambao tunapofanya upasuaji tukapunguza zile damu za hedhi ambazo zimesambaa nje ya kizazi, tunaweza kupunguza ile hali ya kizazi kuwa kimeumia, kupunguza inflammation. Na hili linapotokea linafanya iwe rahisi kizazi kushika ujauzito, kwa sababu kikiwa inflamed ni vigumu sana kubeba mimba.
Lakini ubaya zaidi wa endometriosis kwetu sisi Tanzania, bado hatuna njia mwafaka bado ya kulitambua hilo tatizo, kwa sababu mpaka upasuliwe.
Wataalamu wanasema kufanya magnetic resonance imaging MRI inaweza kutofautisha kati ya uvimbe wa kawaida na endometrial tissue. Na kwa maana hiyo hili linaweza kutoa mwangaza kwa anaye manage mgonjwa, lakini bado majibu yake hayaaminiki sana.
Mila na desturi za Kiafrika, mtoto wa kike humshirikisha zaidi mzazi wa kike pindi anapokumbana na changamoto za afya, lakini kumbe baba anaweza kuwa daktari wa kwanza.
Ilitakiwa wamama ambao wanalea watoto wa kike au wake zetu wawe wanakaa chini na kuwaelimisha hao watoto wa kike kwamba baba yako unayomuona ni kama daktari, na sio tu kwa ugonjwa, hata kwa mambo mengi tu.
Nipo wazi sana kumwambia mzazi wangu wa kiume changamoto ninazopitia wakati wa hedhi, na huwaga ananisaidia ushauri kama kuna kitu kinachohitajika, sawa, ananisaidia.
Endometriosis ni ugonjwa unaoweza kuwa na madhara makubwa kwa mgonjwa, lakini kwa uelewa wa mapema, msaada kutoka kwa familia na matibabu bora, inawezekana kabisa kuushinda.
Naam, cha kwanza tukikomba radhi kutokana na ile picha ambayo huenda imekuletea hali ya mushkil. Ilikuwa tu ni kwa lengo la kuelimisha, lakini pia tukiwapa pole wanawake.